Yule mwanamke akajitokeza akasema, Bwana, ni mimi, ni mimi. Ni nani? Ni mimi. Niliazimia moyoni mwangu kwamba nitakapogusa pindo lako nitafanyaje? Nitapona kutokwa damu. Biblia inasema jamii ilimtenga na akagharamika pesa zake nyingi kwa tabibu asipate uponyaji. Kwa Yesu tunapata uponyaji bure. Kwa nini tusimwaibishe shetani? Sema aibishwe. Bwana apewe sifa. Kuna nguvu katika ushuhuda. Wewe fikiria kwa mfano, nitoe mfano labda wa ushuhuda, labda mtu ameshuhudia kwamba nilikuwa na tabia hii. Sawa eh? Ile tu kusema hapa mbele kwamba nilikuwa na tabia hii, tayari kajiingiza kwenye mabano ye mwenyewe. Hata siku ile tabia ikitaka kuja, anakumbuka nilishuhudiaga. Kwa hiyo weka uongo, nyamaza kimya katika jina la Yesu. Kama unakamia saba kako, unachukua koka unaipiga pia kabaridi kaungo, unakasiriba kanalala yo. Hebu sema kanalala yo. Ame. Ndio nguvu ya ushuhuda hiyo. Mimi nilikuwa na hasira. Kuna siku mtu atakuja kutisha, afu anakuangalia. Ukimvamia, hujapona we bado, kumbe ulishuhudia bure. Lakini ukinani tu unakuta anakumbuka wewe hasira, nyamaza kimya, kwamba hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu, nyamaza kimya. Sema hiyo inaitwa nguvu ya ushuhuda. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Asikudanganye mtu kwamba eti unaposhuhudia ndio mabaya yanakupata. Huo ni uongo wa shetani. Mpigie Bwana Yesu makofi. Neno la Mungu linasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Nilikuwa mlevi, sasa hivi sikunywi pombe tena. Ukitaka kwenda kupiga ule ushuhuda unakukamata. Kwa hiyo ushuhuda unaweka defense, unazuia. Yaani kile ambacho umekishuhudia kinawekewa zuilio, kisikuataki tena, kisikushambulie tena. Jamani, kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Kwa hiyo shuhudia tu, hata kama ulikuwa unakojoa kitandani, shuhudia. Si kuna mtu ananielewa jamani? Atakaye kucheka hilo baya litampata. Na watu wote waseme amina. Hilo baya litafanyaje? Yaani sema kwa jina la Yesu, kila atakayecheka ushuhuda wangu au kuubeza, baya limpate. Sema baya limpate katika jina la Yesu. Amen. Akitokea mtu akabeza ushuhuda wa mtu ule ule aliyoshuhudia, hilo baya likupate katika jina la Yesu. Mungu amesema lile nitakalolifungua duniani na mbinguni limefanyaje? Sasa hilo nimelifungulia kwa jina la Yesu. Sema amen. Atakaye kubeza kwamba ulikuwa mchawi, yeye awe mchawi mara saba katika jina la Yesu. Mtu anaposhuhudia, chukua ule ushuhuda wake, uwe na nini? Na nini? Uwe fundisho kwako, lakini uwe na kitu ambacho unasema Bwana uliyetenda kwa yule, tenda na kwangu. Haleluya. Ah, Yesu ni mzuri Bwana.
Yesu ni Bwana. Twende tukajifunze kidogo. Nifungulie kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34.